Mungu wetu ni mwema. Tumfurahie siku ya leo kwa kuwa hakika yeye ndiyo yuko pamoja nasi, ni yeye anatuongoza, ni yeye anatulinda, anatuchunga na hata kutuhifadhi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikie mioyo yetu ikiwa imenyenyekea mbele zake, azidi na kutenda miongoni mwetu kama ilivyo mpango na mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, asubuhi ya leo tutaendelea katika kitabu cha Kutoka, Exodus, hapo 25, 25, kitabu cha Exodus 25. Tusomee hapo kuanzia 1, 1 na 2.
Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihothere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nacio indo iria ũrĩhotithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha o na icango.
Ati Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Kwa hivyo tunaona Musa akiambiwa na Mungu Baba awaambie wana wa Israeli watoe sadaka, wamtolee Mungu sadaka. Waambie Waisraeli wanipe. Kwa hivyo ni kama wanatoa mchango ya matoleo. Nawe akaambiwa Musa, hebu soma tu mpaka 4.
Okay. Nacio indo iria ũrĩhotithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha o na icango, na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau, wa gakarakũ na gatani ĩrĩa njega, o na ngore cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, o na njũa cia pogo, na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na maguta ma gwakio, na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, o na ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, o na tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ, o na gakuo-inĩ ga gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene.
Nenda mpaka 7.
Mathondekere handũ haamũre ha gũikara, nĩgetha njikarage thĩinĩ wao.
Ati Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka. Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi na rangi za samawi na rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo ya kitani safi na shinga la mbuzi na ngozi ya kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na miti ya mshita na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato na yale mafuta ya kupaka, na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifungo cha kifuani. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hivyo Bwana anawaambia watoe sadaka. Waisraeli watoe, wamtolee sadaka. Kwa hivyo watatoa mchanga, ni kama mchango, lakini Musa ndiye atapokea kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Na yote yule atakayetoa anaambiwa atoe kwa moyo mkunjufu. Kwa hivyo Bwana anawaambia walete hizi sadaka, lakini anasema watoe kwa moyo mkunjufu. Kwa hivyo Musa haikuwa awalazimishe ama awaambie, sababu ni Mungu amesema kila mtu lazima atoe kitu fulani. Bwana apewe sifa. Imagine ni Bwana ananena na Musa, lakini Mungu hamwambii Walazimishe wafanye hivi. Bwana asifiwe. Lakini anasema achukue kutoka kwa mkono wa yoyote yule ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kama wako pale, lakini hawalazimishwi walete hii sadaka mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Nakumbuka ni Mungu amewabeba mkononi mwake, ni yeye anawalisha, ni yeye hata aliwapatia hiyo baraka. Bwana apewe sifa. Lakini yeye haitishi, hasemi walazimishwe kutoa, lakini anasema watoe kwa moyo mkunjufu. Kwa hivyo naye Musa atakuwa wa kupokea. Tunaona kuna dhahabu, kuna fedha, kuna shaba, kuna hata uzi ya blue, purple na hata red. Bwana apewe sifa. Hizi ndio zile anaambiwa watoe. Kitani kisafi iliyosokotwa, manyoya ya mbuzi, ngozi ya kondoo dume zilizotiwa rangi nyekundu. Kwa hivyo ni kama imefanywa tanning, imekuwa red. Ngozi za mbuzi na huyu mnyama mwingine ambaye anaitwa kwa Kiingereza nadhani ni badger, lakini although katika hiyo tafsiri bado kuna a bit of a doubt. Bwana apewe sifa. Na tena atoe mbao acacia wood ambayo ni ngumu sana na udumu sana. Na wanaambiwa pia mafuta kwa ajili ya taa, sababu kuna taa ambayo itahitaji kutumia hiyo mafuta. Viungo kwa ajili ya mafuta, kwa hivyo hiyo mafuta iwe ya kuwekwa mahali ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii yote na hata kwa ajili ya ubani wenye harufu nzuri. Kwa hivyo wameambiwa watoe hizi zote, mafuta ile ya taa na viungo vya manukato na yale mafuta ya kupaka na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri na vito vya shohamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa ile kifuko cha kifuani. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kwa hivyo wanatoa hii sadaka yote, wanatoa hizi zote ili wafanyie Mungu mahali ama wamfanyie patakatifu ili Bwana apate kukaa katikati yao. Bwana apewe sifa. Hebu tusome sasa hapo kutoka 8. Soma 8 na 9.
Mathondekere handũ haamũre ha gũikara nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, o na ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kũu thĩinĩ igaikara-rĩ, ũguo noguo ũgathondeka.
Amen. Ati nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. Kwa hivyo vile wanaonyeshwa, kila Bwana ameonyeshana wafanye kama vile Bwana atawaonyesha. Kwa hivyo Bwana ameitisha materials. Leteni hii, leteni dhahabu, leteni mbao ya aina fulani, leteni silver, bronze. Bwana apewe sifa. Yaani dhahabu, fedha na shaba. Waambiwa tena walete hata ngozi za kondoo, ngozi ya mbuzi. Wameambiwa tena hata vitu vile wameambiwa walete. Na Bwana anasema watatengeneza watamfanyia patakatifu apate kukaa kati yao. Na sawasawa na haya yote ni kuonyesha mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake, vyote ndivyo mtakavyovifanya. Kwa hivyo watafanya kulingana na vile Bwana atasema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hapa ndio walikuja na kutengeneza ile hema ya kukutania. Bwana asifiwe. Kusudi la kutengeneza ni iwe makao ya Mungu. Yaani Bwana iwe ni mahali maalum ambapo mwanadamu anaweza kuja na akutane na Mungu. Bwana apewe sifa. Watengeneze mahali ambapo watakuwa wakienda pale na kukutana na Mungu mahala pale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo iliashiria hii maskani ambayo wanaambiwa watengeneze inaashiria uwepo wa Mungu katikati ya watu wake. Wakati watakuwa wameitengeneza, inaoneshana Mungu yuko katikati yao. Bwana asifiwe. Kumbuka bado wako safarini, hawajafika kule wanaenda, lakini wameambiwa watengeneze. Na hii watatengeneza ni mahali ambapo Bwana atakuwa akikuja anakutana na wao.
Na hii of course hata mtu akiangalia atasema Mungu wao yuko katikati yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watakuwa na Mungu kati yao. Bwana apewe sifa. God with us, ambayo ni tafsiri ya jina Emmanuel. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana atakuwa pale katikati yao. Na ilikuwa ni mahali patakatifu ambapo Waisraeli wangeenda na kuabudu Mungu wao. Wangeenda na kutoa dhabihu na hata kutafuta mwongozo kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. When in doubt, wakati hawajui, pale ndio wataingia watafute mwongozo kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu Bwana atakuwa katikati yao. Bwana asifiwe. Na hapo ndio wataenda na kutoa dhabihu, hapo ndio watamwabudu, hapo ndio hata watakuwa wakitafuta mwongozo wa kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Na tena wanaambiwa hapo 9 inasema sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake, vyote ndivyo mtakavyovifanya. Kwa hivyo ujenzi wa hii sanctuary ama hapa patakatifu haukuwa wa kiholela. Bwana asifiwe. Bali ni ulifuata mpangilio kamili ambao Mungu alifunulia Musa. Lazima ingejengwa kama vile Mungu amemfunulia Musa. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha hauwezi chukua Biblia sasa usome na uende uanze kujijengea mahali ati mahala pako. Bwana apewe sifa. Ni vile Mungu amemwambia Musa. Kwa hivyo hii ililingana na vile Bwana anasema. Na kwa hivyo lazima iwe kulingana na vile Mungu amesema. Bwana apewe sifa. Exactly vile ataambiwa, hivyo ndivyo atakavyofanya. Hebu kwanza tu hata kabla tuendelee, hebu tuende tu hapo Hebrew 8. Tusomee kutoka 1.
Rĩu-rĩ, ha ũhoro wa maũndũ macio twamwĩra, ũndũ ũrĩa wĩ bata makĩria nĩ ũyũ, atĩ nĩ tũrĩ na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ũtariĩ o ũguo, nake nĩaikarĩte thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa ũrĩa mwene ũkaru wĩ kũrĩa igũrũ.
Endelea tu, endelea tu.
Nake nĩ mũtungatĩri wa handũ harĩa hatheru na wa gĩikaro kĩrĩa kĩa ma, o kĩrĩa gĩakirwo nĩ Mwathani na ti mũndũ. No rĩrĩ, Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri-Ngai mũnene o wothe nĩatuagwo wa kũrutagĩra Ngai maruta na magongona, na tondũ wa ũguo ũcio nake no kinya akorwo ena kĩndũ gĩa kũruta. Nake angĩrĩ gũkũ thĩ-rĩ, ndangĩtuĩka mũthĩnjĩri-Ngai ona atĩa, kuona atĩ nĩ kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa marutagĩra Ngai maruta o marĩa mathanĩtwo watho-inĩ. Acio-rĩ, ũndũ ũrĩa matungatagĩra no mũhianĩre wa mũndũ na wa maũndũ ma igũrũ, o na kĩĩruru kĩamo, o ta ũrĩa Musa aataarirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aitĩkire gwaka gĩikaro kĩrĩa, amu nĩerirwo atĩrĩ, menyerera atĩ ũthondeke indo ciothe ũkĩihananagia na mũhianĩre ũrĩa waneirwo kĩrĩma-inĩ.
Ati basi katika hayo tunayoyasema, neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani. Maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia, Ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo Musa anaenda kuonyeshwa, kila mambo ambayo anafunuliwa na Mungu ni mfano wa yale ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Yale ambayo yatakuja baadaye. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila chote Musa anafunuliwa, kile Bwana anamwambia tengeneze ni mfano, ama ni kama itakuwa ni kama kivuli ya what is to come. Bwana apewe sifa. Na tunaona tutarudi hapo baadaye. Kwa hivyo ni mfano wa ile ambayo inakuja. Bwana asifiwe. Na hii agano kuna mahali ilifika, agano hii ikasemekana kwamba sasa hata hawataifuata tena. Sasa kuna agano ingine mpya ambayo imekuja. Bwana asifiwe. Hebu endelea tu kusoma hapo katika Hebrew.
Ĩndĩ mũthĩnjĩri Ngai ũyũ nĩagĩte na ũtungati mwega makĩria ũkĩrĩte ũcio wa tene kũringana na ũrĩa ũtuĩkĩte mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩega kĩrĩa kũrĩ kĩrĩa gĩa tene, o kĩrĩa kĩrĩkanĩire na ciĩranĩro njega kũrĩ iria cia tene. Nĩ ũndũ-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩngĩakorirwo gĩtarĩ na ihĩtia, gĩtingĩacokire kũgĩa na bata wa kĩngĩ gĩa kerĩ. Gĩtingĩagĩcokire kũgĩa na bata wa kĩngĩ gĩa kerĩ. Ĩndĩ Ngai nĩekuonania ihĩtia rĩao akamera ũũ: Atĩrĩrĩ, matukũ nĩmagoka, ũguo nĩguo Mwathani oiga, marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Juda, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩa kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu, na niĩ ngĩaga kũmatindĩrĩra, ũguo nĩguo Mwathani oiga.
Bwana asifiwe. Ati lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalipatikana kwa lile la pili. Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, nami sikuwajali, asema Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo agano hii tunaona Musa akienda kufanya na Bwana, hata wakati tunaona akitengeneza kile ameambiwa atengeneze, hiyo ilikuwa ni agano ile ilikuwa ya kale. Bwana apewe sifa. Na hii agano tunaona baadaye ilibadilishwa tena. Bwana apewe sifa. Na hapa tukiangalia maneno hii, ati angalia siku zinakuja, asema Bwana, mimi nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Maneno hayo yalitoka kwa Yeremia. Bwana apewe sifa. Na wakati huu Israel walikuwa Juda walikuwa karibu kutekwa, na ndio hiyo walifukuzwa kutoka kwa nchi yao. Bwana apewe sifa. Na miaka 70 wakakaa wakiwa katika nchi ya ugeni. Mfalme wao wa mwisho akiwa ni Zedekia. Bwana asifiwe. Na kutoka hapo hawakuwa na mfalme tena. Bwana apewe sifa. Yaani ni kama huyo ndio mfalme wa mwisho ambaye alikuwa mtoto wa Daudi. Bwana apewe sifa. Mpaka sasa wakati Yesu alikuja akazaliwa baada ya hiyo. Kwa hivyo Yeremia akiwanenea, na wakati walikuwa karibu kuchotwa na kuenda, already alikuwa shaanza kusema itafanywa agano mpya. Bwana apewe sifa. Sababu hawakuwa wamedumu kwa hii agano ambayo Mungu alikuwa aliwapatia, hii ambayo tunaona akipatia Musa. Bwana apewe sifa. Hawakudumu ndani ya hiyo. Ati angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu. Kwa hiyo hata kama Mungu alishuka katikati yao, alitembea na wao, aliwapatia agano, hawakudumu ndani ya hiyo agano. Bwana asifiwe. Ni mwanadamu ndiye aliharibu, ndiye alianguka. Bwana asifiwe. Sababu mwanadamu Hakudumu katika hiyo agano. Na unaona hata wakati Yeremia alikuwa akinena, tunaona hata wakati walichukuliwa na kupelekwa, ilisemekana nchi sasa itakaa na ipate siku ya miaka ya Sabato ambao wao hawakuwa wakiipatia. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba miaka hiyo waliishi, lakini hawakuwa wanafuata kile Mungu aliwaambia. Yale yote alikuwa akiwaambia hawakufuata. Mafunzo ambayo walipewa hawakufuata. Bwana apewe sifa. Walikuwa wanavunja. Na hata ikafika mahali wanaonekana ni kama watu wanafuata Mungu lakini hawamfuati. Wanakaa ni kama wako katika njia za Mungu lakini huku chini mambo wamejichanganya, hawatendi kama vile waliambiwa. Bwana apewe sifa. Na ndio unaona ilifika hapo ufalme wao ikawa imefika mwisho. Israel upande mwingine, Hoshea akiwa ni mfalme naye pia ikakwishia hapo, wakatawanyika. Juda nao ndio hao wakachukuliwa, wamepelekwa na wakiwa chini ya mfalme Zedekia ambao watoto wake waliuawa. Bwana apewe sifa. Naye akafanywa kipofu. Kwa hivyo ikawa ni kama imepotea. Hii yote Mungu alikuwa amewapatia ikawa ni kama ni sijui jina gani nitumie, kama godharanio. Bwana asifiwe. Ikawa sasa hawana mbele wala nyuma. Lakini Yeremia akasema kutakuwa na agano lingine jipya. Bwana asifiwe. There'll be a new covenant. Bwana apewe sifa. Hamkufuata, hamkushika na Mungu amewadharau. Bwana asifiwe. Hamkukaa kama vile aliwaambia mkae, hamkufuata zile vitu alisema mfuate, Bwana naye akawadharau. Bwana asifiwe. Mmekataa kukaa kama mapenzi yake, Mungu akawadharau. Na ndio unaona neno linasema ati kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Hebu endelea tena, fika tu hapo 13.
Amu-rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩ gwĩkĩra ngekĩra mawatho makwa thĩinĩ wa meciria mao, na ningĩ ndĩmaandĩke ngoro-inĩ ciao, na niĩ nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, ũmĩrania ngoro na Mwathani, nĩgũkorwo andũ othe nĩmagakorwo mamenyete, kuma o ũrĩa mũnyinyi wao gwata ũrĩa mũnene. Nĩ ũndũ nĩmagakirĩrĩrie nĩngamakirĩra waganu wao, ona mehia mao ndigacoka kũmaririkana o rĩ o rĩ.
Ati maana hii ndiyo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake, na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watalijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikuu kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo agano hiyo ya kale ikawa ya kuondolewa, sababu hawakufuata, hawakushika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio kusema, sio yani ni mwanadamu ndio ukosa kukaa kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana huturahisishia mambo. Yeye hufanya mambo iwe rahisi kila wakati. Bwana apewe sifa. Na tunaona sasa wana wa Israel imefika wakati Mungu anafanya sasa hiyo agano nao. Hiyo sasa ni ile ya kale tunasoma kuhusu. Bwana asifiwe. Turudi hapo katika Exodus. Wakasema aje hapo 10, tusomee hapo 10:22. Turudi hapo 25, tusomee kutoka 10 mpaka 22.
Nĩmagathondeka ithandũkũ rĩa mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na kũraiha kwarĩo gũtuĩke mĩkono 2.5, na kwarama kwarĩo gũtuĩke mũkono 1.5, na kũraiha na igũrũ kwarĩo gũtuĩke mũkono 1.5. Nawe nĩũkarĩĩkĩra thahabu ĩrĩa therie mũno mbarĩ ciothe, ũrĩĩkĩre thĩinĩ o na igũrũ, na ũrĩrigicĩrie mĩena yothe mũnyamũ wa thahabu mĩthia-inĩ yarĩo ya igũrũ. Ũcoke ũthondeke icũhĩ cia thahabu, ũciĩkĩre magũrũ-inĩ mana marĩo, nacio
Amen.
ũciĩkĩre magũrũ-inĩ mana Marĩo. Nacio icũhĩ icio-rĩ, igĩrĩ igĩe mwena ũmwe na igĩrĩ igĩe mwena ũrĩa ũngĩ warĩo. Ningĩ wacũhie mĩtĩ mĩraya ya mũthemba ta mũgaa, ũmĩĩkĩre thahabu igũrũ guothe, na mĩtĩ ĩyo mĩraya ũmĩtonyie icũhĩ-inĩ icio irĩ mĩena-inĩ ya ithandũkũ rĩu, nĩguo rĩkuuagwo nayo. Mĩtĩ ĩyo mĩraya-rĩ, nĩĩgaikaraga o icũhĩ-inĩ cia ithandũkũ rĩu na ndĩkarutagwo. Naguo ũira ũrĩa ngakũhe ũwĩkĩre ithandũkũ Sorry, naguo ũira ũrĩa ngakũhe ũwĩkĩre ithandũkũ-inĩ rĩu thĩinĩ. Ningĩ ũthondeke gĩikaro gĩa tha na thahabu ĩrĩa therie mũno. Kũraiha gwakĩo gũtuĩke mĩkono 2.5, na kwarama gwakĩo gũtuĩke mũkono 1.5. Ũcoke ũthondeke makerubi merĩ ma thahabu, ũmature mekĩrwo mĩthia-inĩ yerĩ ya gĩikaro kĩu gĩa tha. Ũthondeke kerubi ĩmwe ĩikare mũthia ũmwe, nayo kerubi ĩrĩa ĩngĩ ĩikare mũthia ũrĩa ũngĩ. Ta makerubi macio matuĩke kĩndũ oro kĩmwe, na gĩikaro kĩu gĩa tha manyitaine nakĩo mĩthia-inĩ yakĩo. Namo makerubi macio matambũrũkie mathagu mamo na igũrũ, mahumbe gĩikaro gĩa tha, namo maroranĩtie mothiũ, namo mothiũ ma makerubi macio maikare marorete gĩikaro kĩu gĩa tha.
Amen. Bwana apewe sifa. Sasa anaambiwa atengeneze, wafanye sanduku la mti wa mshita ambayo ni mbao ambayo ni inadumu. Bwana apewe sifa. Urefu wake uwe dhiraa 2.5. Bwana asifiwe. Na katika hii ningetaka angalau tuangalie kitu picha yake. Unaweza kusoma kwa English? Unasoma kwa English? Kutoka hapo 10.
From 10. And they shall make an ark of acacia.
Kwa hivyo wametengeza hiyo ni sanduku ambayo imetengenezwa na mbao ya hiyo ya acacia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Aha.
And an ark of acacia wood, 2.5 cubits long, a cubit and a half wide, and a cubit and a half high.
Aha. Ni kama mita 1 hivi na kitu kidogo tu hivi. Alafu upana wake ni almost half a meter, zaidi kidogo ya half a meter. Kwa hivyo ni kama aina ya meza tu, inakaa inatoshana kama meza hivyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ni sanduku. Aha. Oh. Lakini ni sanduku. Bwana asifiwe.
And you
Aha. Endelea.
shall overlay the ark with pure gold.
Aya, na hiyo sanduku yenyewe na ni mbao, lakini wanapaka juu yake dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ikionekana, inaonekana ikiwa ni dhahabu. Ni ndani ni mbao, lakini sasa juu of course wameyeyusha dhahabu alafu wameipaka juu dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa ikionekana, inaonekana kama ni dhahabu. Aha.
You shall overlay the ark with pure gold inside and out,
Ndani yake na hata nje iwe ni hiyo dhahabu imepakwa juu ya hiyo sanduku. Aha.
and make a gold crown, a rim or border around its top.
Hapo juu iwe ni kama inakaa kama crown. Bwana asifiwe. Juu ya hiyo sanduku itakaa hivi ni kama crown, ile taji hufanana. Bwana asifiwe. Alafu
You shall cast 4 gold rings and attach them to the 4 lower corners of it.
haya, kutakuwa na pete 4 ambazo zinawekwa hapa chini.
2 rings on either side.
Hii moja, ingine hapa na ingine pande ile na pande ile.
You shall cast 4.
Iko hivi ring round hivi, ni kama pete lakini imeshikanishwa kwa hiyo sanduku.
Okay. You shall cast 4 gold rings and attach them to the 4 lower corners of it. 2 rings on either side.
Inafaa kuwa, actually inafaa kuwa hapa chini, si hapa juu. Bwana apewe sifa.
Okay. You shall make poles of acacia wood
Haya, sasa kuna miti hiyo ya acacia
and overlay them with gold.
ambayo sasa imepakwa dhahabu juu.
Mshita.
And put the poles through the rings
Kwa hiyo kwa hizo rings ambazo zimewekwa kwa sanduku, sasa hii miti itaingia ndani vile unaona imeingia ndani hapo. Bwana asifiwe.
on the outsides by which to carry it.
Hiyo sasa ndio ya kutumiwa kuibeba.
The pole shall remain in the rings of the ark.
Bwana asifiwe. Na hizo miti hazitatolewa hapo, zitabaki hapo.
They shall
Hata wakati inatumika zitabaki, hakuna wakati wa kutoa hizo miti, zitabaki hapo.
not be removed from it, that the ark may not be touched.
Amen.
And
Ati haitatolewa hiyo miti ili mwanadamu asiguse sanduku kwa mikono yake.
yes.
Bwana asifiwe. Tutaona jamaa fulani kile atafanya kwa chapter hizo zinakuja.
And you shall put inside,
Bwana asifiwe. Ala.
and you shall put inside the ark the testimony, and kwa hawa wana emphasize the 10 Commandments,
Amen. Kwa hivyo ndani ya hiyo sanduku ndio itawekwa zile amri 10 Musa amepewa, zilikuwa zimeandikwa kwa mawe, sasa zitawekwa ndani ya hii sanduku.
which I will give you. Then he had not been given.
Amen. Bado hajapewa lakini atapatiwa, sababu ameenda sasa, ndiye atakaa 40 days akiwa hapo katika mlima mpaka watu wale wako chini waanze kushindwa walienda wapi.
You shall make a mercy seat, a covering of pure gold,
Amen. Kwa hivyo hii mercy seat ambayo inasemekana ndio itakuwa kama kifuniko ya hiyo sanduku. Sasa si tumeona ni sanduku, lakini sasa ile itakuja juu kama sanduku, ndio hiyo inaitwa mercy seat.
2 cubits and a half long, and a cubit and a half wide.
Kwa hivyo itakuwa kipimo tu sawa na hiyo ya sanduku ndio iweze kufunika juu.
And you shall make 2 cherubim, winged angelic figures
Kutatengezwa wakerubi wawili ambao
of solid hammered gold on the 2 ends of the mercy seat.
Amen. Endelea.
Make one cherub on each side, making the cherubim of one piece with the mercy seat on the 2 ends of it.
Kwa hivyo kutengezwa tena makerubi wakiwa upande mmoja, upande ule mwingine wa sanduku, na mwingine upande huu mwingine wa sanduku, hapo juu mahali pametengezwa hiyo mercy seat. Bwana apewe sifa.
And the cherubim shall spread out their wings above, covering the mercy seat with their wings.
Aha. Na au kerubi, oh, by the way, hebu nishikie tu hii. Lete. Hii itakuwa rahisi. Aha. So tunaona makerubi wenyewe wako hapa na mabawa yao iwe spread juu ya hiyo mercy seat. Bwana apewe sifa. Ni kama iwe iweke kivuli juu ya hiyo mercy seat. Aha.
Make one cherub on each end,
Mmoja pande huu, mmoja pande ile.
making the cherubim of one piece with the mercy seat and on the other. And the cherubim shall spread their wings above, covering the mercy seat with their wings, facing each other and looking down towards the mercy seat.
Amen. Kwa hivyo nyuso zao au makerubi wametengezwa hapo kwa dhahabu, wawe nyuso zao zimeangalia chini, lakini mabawa yao imefunika hapo juu. Bwana apewe sifa.
You shall put the mercy seat on the top of the ark, and in the ark you shall put the testimony.
Amen.
You shall put the testimony
Kwa hivyo ndani kumewekwa ile commandments ambao walipatiwa, nayo sasa hii imekuwa ndio kifuniko ya juu. Bwana apewe sifa.
that I will give you. There I will meet with you, and from above the mercy seat, from between the two cherubim that are upon the ark of the testimony, I will speak intimately with you of all which I give you in commandment to the Israelites.
Kwa hivyo Bwana anasema yeye atashuka hapa katikati. Bwana asifiwe. Na kutokea hapo katikati ya hao makerubi, hapo ndio Bwana atanena na Musa. Bwana asifiwe. Au atanena na yoyote yule ambayo labda kazi yake ni kuingia pale na kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu hii haikuwa inawekwa nje, kuna mahali tena watatengezea iwe inawekwa hapo ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii kila mahali wanaenda lazima waibebe, na tunaona ni kama kuko na kitu physical ambayo wanabeba kuonyeshana Mungu yuko katikati yao, naye Bwana anakuja anakutana nao kupitia hii.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hivyo ndivyo Musa anaambiwa ajenge. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunaona siku ya leo vile agano ilibadilishwa, tunaona Bwana anaweka ndani yetu straight. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kwa hapa Sababu hao hii ni mara yao ya kwanza kufuatana na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na kile walikuwa wanafunuliwa ama kile walikuwa wanapewa ni kivuli ya ile ambayo ni ya mbinguni. Bwana asifiwe. So kuna yani okay, wacha tuongee hivyo baadaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa sasa tunaona wametengeza ama Musa anaambiwa atengeze hii sanduku ikiwa hivyo. Bwana apewe sifa. Amen. Haya. Wacha tuendelee.
Also make a table of acacia wood.
Hebu endelea hapo, bado hajamaliza hapo.
Also make a table of acacia wood.
Wacha nisome kwa Kiswahili
Oh, okay.
nawe fanyiza meza ya mti wa mshita.
Nakĩo gĩikaro kĩu
23.
21
3.
23.
23. Ningĩ nĩ ũgathondeka metha ya mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, kũraiha kwayo gũtuĩke mĩkono 2, na kwarama kwayo gũtuĩke mũkono 1, o na kũraiha na igũrũ kwayo gũtuĩke mũkono 1.5.
Soma mpaka 29.
Ũcoke ũmĩkĩre thahabu ĩrĩa therie mũno igũrũ rĩayo guothe, na ũmĩrigicĩrie mĩena yothe mũnyamũ wa thahabu, o na ningĩ ũmĩkĩre kabaũ gaceke mĩena yothe kamĩrigicĩrie, nako karame o ta ũrĩa rũhĩ rwaramĩte. Ningĩ kabaũ kau gaceke ũgekĩre mũnyamũ wa thahabu igũrũ rĩako guothe. Ũcoke ũmĩthondekere icũhĩ 4 cia thahabu, ũciĩkĩre mĩthia-inĩ yayo yothe ĩna ya igũrũ. Nacio icũhĩ icio ikuhanĩrĩirie na kabaũ kau gaceke karigicĩirie metha, ituĩke handũ ha gũtonyagio mĩtĩ ĩrĩa mĩraya ya gũkuuaga mĩena metha ĩyo. Nayo mĩtĩ ĩyo mĩraya ũmĩacũhie ya mũthemba ta mũgaa, nĩguo metha ĩkuagwo nayo. Ũcoke ũmĩhumbe igũrũ guothe na thahabu. Ningĩ ũcoke ũthondeke thani ciayo, ona iciko ciayo, ona ikobo, ona mbakũri ciayo cia gũitaga kĩrĩa gĩkũrutwo gĩa kũnyuo. Nacio indo icio ciothe ũcithondeke na thahabu ĩrĩa therie mũno. Na rĩrĩ, igũrũ rĩa metha ĩyo-rĩ, njigagĩra mĩgate ĩrĩa ĩkaigagwo mbere yakwa o hĩndĩ ciothe.
Amen. Hebu tusomee sasa hapo from 23 kwa Kiingereza.
Also make a table of acacia wood,
Sasa tena meza imetengenezwa ya hiyo hiyo acacia wood. Bwana asifiwe.
2 cubits,
Mshita ya hiyo mshita, Bwana apewe sifa.
2 cubits long, 1 cubit wide, and a cubit and a half high.
Kwa hivyo itakuwa ni kama haijafika mita 1 urefu, karibu ifike mita 1, ni kama sentimita kama 88 hivi, karibu ifike mita 1. Alafu ni kama zaidi kidogo ya mita nusu urefu wa hiyo meza.
Okay. You shall overlay it with pure gold and make a crown,
Na tunaona kwamba meza yenyewe tena itafunikwa ama itapakwa dhahabu juu yote.
a rim,
Sasa ni hii iko chini.
okay. You shall overlay it with pure gold and make a crown, a rim or molding of gold around the top of it,
Alafu hapa kando na kando tunaona tena inawekwa hiyo pete ring up around, moja pande hii, moja pande hii, ingine pande hii na ingine pande hii.
and make a frame of a hand breadth around,
Kutakuwa pia na frame ambayo itakuwa round.
a frame of a hand breadth around, and below the top of it, and put around it a gold molding as a border.
Amen. Kwa hivyo yote itakuwa ya kufunikwa na dhahabu.
You make for it 4 rings of gold and fasten them at the 4 corners
Katika hizo kona nne kutakuwa na hizi pete ambazo zimewekwa.
that are on the table's 4 legs. Close against the frame shall the rings be as places for the poles to pass to carry the table.
Alafu miti zitapita hapo ndani ndio zitumike kubeba hiyo meza. Sababu kumbuka, hizi ambazo wanatengeneza hazitengezwi alafu ziwekwe kwa kanisa ndani. Bwana apewe sifa. Hawa watu wako safarini. Ni kumaanisha Roho wa Mungu, malaika wa Mungu akiwaongoza wawe mahala fulani, watakaa pale. Ikifika ni wakati wa kuondoka, hizi zote watakunja. Bwana asifiwe. Watabeba waende tena mahali pengine.
Mahali watafika tena wataweka chini, waanze kuzipanga all round. Kila hiyo kazi yote tena waanze kupanga vitu kulingana na vile Musa aliambiwa na Mungu apange. Bwana apewe sifa. Na kuna wale ambao watapewa hiyo kazi ya kuwa wakifanya hivi.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa sio kazi rahisi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka tena kule wanapita mahali kuna adui, kuna vita zinaendelea, kuna watu labda wako na vita na wao. Nao lazima waende na wamebeba zile vitu Mungu amewaambia wabebe, na wanaenda pale ndani kusikia vile Bwana anasema kuhusu kuwahusu. Bwana apewe sifa. Aha, alafu
You shall make the poles of acacia wood and overlay them with gold, and
tena tunaona hiyo miti ya mshita ambayo imewekwa dhahabu juu, alafu ipitishwe kwa hiyo pete ndio itumike kubeba hiyo meza.
that the table may be carried with them.
Amen.
And you shall make its plates and cups and its flagons and bowls,
Basi
make them of pure gold.
kuna pia masahani zitatengenezwa, kuna hata hizi vikombe zitatengenezwa, zote zitakuwa za dhahabu, zitawekelewa pale juu. Bwana asifiwe.
And you shall make the showbread on the table before me always.
Aha. Kutakuwa na mkate wa uonyesho ambao utawekelewa juu ya hiyo meza. Hii mkate tunaona hapa itawekelewa juu ya hiyo meza na haitatoka pale, kila wakati kuwe na mkate kwa hiyo meza. Bwana asifiwe.
Amen. And you,
Of course utauliza kweli hiyo mkate haitaharibika? But Aaron na watoto wake waliruhusiwa kula hiyo mkate, lakini lazima ikae kuwe na mkate wakati wote.
Amen.
Kila Sabato ilikuwa inabadilishwa. Kila Sabato watu ilikuwa inawekwa hapo mkate. Kwa hivyo ile imekaa wiki moja ikitolewa ndio ingine iwekwe fresh. Sasa hiyo mzee wakuli ile fresh, wakuli ile mzee, ile sasa imetolewa hapa, hiyo ndio watakula. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakikula hiyo sasa, the next Sabato hiyo ingine imekaa wiki moja itatolewa hao wale. Bwana apewe sifa. Lakini tutasoma kuihusu hiyo mkate kwa Leviticus. Bwana apewe sifa.
You shall make a lampstand of pure gold.
Amen. Sasa tena wanaambiwa, okay, soma tena hapo kwa Kikuyu.
31.
Ningĩ ũcoke ũthondeke mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa ma thahabu ĩrĩa therie mũno, naguo mũtĩ ũcio ũtuĩke wa gũturwo gĩtina kĩaguo hamwe na mũtĩ waguo oro ũguo, ningĩ ikombe ciaguo na ikonyo ciaguo o na mahũa maguo-rĩ, ciothe ithondekwo irĩ kĩndũ oro kĩmwe inyitaine naguo. Nĩ wega hagĩe honge ithathatũ ciumĩte mĩena-inĩ yaguo, honge ithatũ cia mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa ciume mwena ũmwe, nacio honge iria ingĩ ithatũ cia mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa ciume mwena ũrĩa ũngĩ waguo. Ningĩ rũhonge-inĩ rũmwe hagĩe ikombe ithatũ itariĩ ta mahũa ma mũrothi, o ihũa na gĩkonyo kĩarĩo. Ningĩ rũhonge-inĩ rũrĩa rũngĩ hagĩe ikombe ithatũ itariĩ ta mahũa ma mũrothi, o ihũa na gĩkonyo kĩarĩo. Honge icio ciothe ithathatũ ciumĩte mũtĩ-inĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa ithondekwo o ũndũ ũmwe. O naguo mũtĩ-inĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa guo wene hagĩe ikombe inya itariĩ ta mahũa ma mũrothi hamwe na mahũa ma ikonyo ciamo. Ningĩ hagĩe gĩkonyo kĩmwe kĩgwataine honge igĩrĩ, nakĩo gĩtuĩke oro kĩmwe na mũtĩ ũcio, o ũguo taguo hagĩe gĩkonyo o kĩmwe kĩngĩ kĩgwatanĩtie honge ingĩ igĩrĩ, nakĩo gĩtuĩke oro kĩmwe na mũtĩ ũcio. O na ningĩ-rĩ, hacoke hagĩe gĩkonyo kĩmwe kĩngĩ oro ũguo kĩgwatanĩtie honge igĩrĩ, oro nakĩo kĩu gĩtuĩke oro kĩmwe na mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa. Ũhoro wa honge icio ithathatũ ciumĩte mũtĩ-inĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa ũgĩtuĩke o ũguo. Na rĩrĩ, ikonyo ciaguo na honge ciaguo inyitane irĩ o kĩndũ kĩmwe naguo noguo mũtĩ ũcio wa kũigĩrĩrwo matawa wothe ũgakorwo ũthondeketwo na thahabu ĩrĩa theru mũno ĩturĩtwo.
Amen. Sasa hapo wanaambiwa wafanye kinara cha taa cha dhahabu safi. Kinara cha taa cha dhahabu safi. Hebu tusomee kwa Kiingereza.
31. You shall make a lampstand
Ndio hiyo kinara cha taa ambayo yote ni ya dhahabu.
of pure gold. Of beaten and turned work shall the lampstand be made.
Both its base and its shaft, its cups, its knobs, and its flowers shall be of one piece with it.
Amen. Kwa hivyo yote itakuwa tu ni piece moja ya dhahabu.
6 branches shall come out of the sides of it.
Haya, hiyo kinara yenyewe tunaona itakuwa na matawi 6 imetoka. Kwa hivyo tunaona kuna matawi 3 pande hii, 1 2 3, na ingine 3 pande hii, kutoka kwa hii ya katikati. Bwana apewe sifa.
3 branches of the lampstand out of one side, and 3 branches out of its other side.
Matawi 3 pande ile na matawi 3 pande hii ingine.
3 cups made like almond blossoms,
Alafu kutakuwa na vikombe 3 ambazo zinakaa ni kama ua hiyo.
each with a knob and a flower on one branch, and 3 cups made like almond blossoms on the other branch, with a knob and a flower, so for the 6 branches coming out of the lampstand.
Bwana apewe. Sasa amen. Kwa hivyo tunaona kwa kila tawi kuna hizi kama vikombe 3. Hizo zinakaa kama maua. Bwana asifiwe. Na kwa kila tawi kuna 3. 1 2 3 1 2 3 1 2. Hiyo vikombe lakini zimekuwa shaped ni kama ua. Bwana asifiwe. Na kwa kila tawi kuna 3 3. Ha?
And on
Hizo tawi za kando hizi zimetokea. Ha?
the center shaft
Kwa hii ya katikati sasa
itself you shall make 4 cups
1 2 3 4. Bwana asifiwe.
like almond blossoms
Kwa hivyo hiyo ya katikati itakuwa na hizo 4.
with their knobs and their flowers.
Amen.
Also make a knob on the shaft under each pair of the 6 branches going out from the lampstand, and one piece with it.
Amen.
Their knobs and their branches shall be of one piece with it, the whole of it one beaten work of pure gold.
Amen. Sio kama hiyo knob tunaona vizuri lakini ziko hapo. Haya, endelea.
And you shall make the lamps of the lampstand to include a seventh one at the top of the shaft. The priest shall set up the 7 lamps of it,
Kwa hivyo hizi ni 1 2 3 4 5 6 7 lamps. Bwana asifiwe.
so they may give light in front of it.
Kwa hivyo kumbuka katika ile hema ya kukutania ndio hii lamp itapelekwa pale ndani. Bwana asifiwe. Na ndani ya hiyo hema bado ndio kutakuwa na hiyo meza ambayo iko na mkate ya uonyesho.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ndani tena kuko na altar iko pale ambayo ni ya kuteketeza uvumba. Na pale hapo ndani bado ndio kutakuwa na hiyo sanduku la agano litakuwa ndani ya hiyo hema ya kukutania. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hizi zitawekwa ndani ya ile hema, na kuna vile tena wataambiwa watengeze hiyo hema all round.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Okay. Okay, 38.
Malizia tu.
Its snuffers and its ashtrays shall be of pure gold. Use a talent of pure gold for it, including all 3 utensils. And see to it that you copy exactly their pattern which was shown you on the mountain.
Anaambiwa afanye exactly vile Bwana alimwambia afanye akiwa pale kwa mlima. Bwana asifiwe. Endelea. Umemaliza? Amen. Kwa hivyo atengeneze kulingana na vile Bwana alimwambia kwa mlima. Na Bwana hata kuna wakati alisema kuna uwerevu fulani ametia ndani ya baadhi ya wana wa Israeli ambao wataweza kufanya hiyo kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna yule kazi yake itakuwa na shape hiyo, huwa atatengeneza iwe kulingana na vile Bwana amesema, lakini ni lazima wafuate vile Mungu amewaambia wafanye. Bwana apewe sifa. Alafu sasa baada ya hiyo sasa itakuwa ni hema ya kukutania. Bwana apewe sifa. Na hata baada ya hiyo hema ya kukutania bado tena kuna vile wameambiwa pale nje pawe. Na bado tena kuna vile hiyo hema itakuwa imezingirwa. Bwana apewe sifa. Hiyo tutaangalia katika our next lesson. Bwana apewe sifa. Tutaona vile itakuwa. Alafu sasa tushikanishe hizi zote tuone hiyo sanctuary vile inakaa. Bwana apewe sifa. Na tuweze kuielewa na tuone labda kama kuna mambo tunaweza pick kutoka kwa hiyo arrangement Mungu amepeana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutafika hapo kwa sasa na Bwana awabariki.